Karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ikiwa kaunti ya Nakuru, langu jina Evans Asiba. Hii leo katika Sema na Citizen tukiwa tunazungumzia swala nzima kupiga tu msasa kuangalia pengine serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi Daktari William Samoei Ruto, pengine masala ya haki ya Wakenya iwe kotini na hata nje ya kotini, pengine wale wanaoshiriki maandamano haki yao imekuwa vipi na uhuru wa kujieleza umekuwa vipi? Njoo tu hapa pengine tukianza kwa kujitaja majina, wewe kama mkazi wa Nakuru, wewe kama Mkenya, pengine ukiangalia miaka mitatu ya uongozi wa William Ruto, haki ya Wakenya imekuwa vipi, pengine kuhusiana na swala nzima la kujieleza?
Kwa majina naitwa Waihenya Wathuku na mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru. Nashukuru kwa sababu ya swala hilo. Lakini tu ukichukulia mfano yapata miaka 2 ambayo imepita, hawa vijana ambao ni wa Gen Z walitokea barabarani wakijaribu kuelezea serikali kuhusu gharama ya maisha vile imeenda juu. Lakini walipotoka barabarani, wengine wao walipigwa risasi, wengine wao waliumia, hata bado wengine tunazidi tu kuwaona bado wako nje. Na wale walishikwa wakapelekwa kotini. Baada ya kupelekwa kotini, wakatuhumiwa ya kwamba ati hao ni wahuni, ati hao ni majambazi, ila kwamba majambazi tunawajua na tunawafahamu, na hao huwa hawashikwi. Kwa nini kweli kuna haki ya kwamba mtoto Mkenya ambaye anasema maisha ibadilike ama gharama ya maisha ishuke ndiye anayeitwa mtuhumiwa ama msaliti ama anaitwa ambaye ni terrorist? Hapo hatuwezi kukubaliana. Jambo lingine ukiangalia ya kwamba ukiangalia utaona ya kwamba wale ambao wamepora pesa za serikali, ambao wako kwenye serikali, hao huwa hawaulizwi swali lolote na wamefuja pesa za umma, ambapo wakipelekwa kotini wanapata tena huko kotini ati kesi yao hakuna ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo ni vile naweza kusema ni kwamba ni kama hakuna haki katika nje ya koti na ndani hakuna.
Asante. Tupate sauti nyingine. Njoo hapa Western Kuria, wewe ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Nakuru. Kwa miaka mingi umekuwa ukipigania haki za wakazi wa hapa Nakuru. Miaka mitatu ya uongozi wa Daktari William Ruto, na iliseme kwamba hapo awali kabla ya uongozi wa Kenya Kwanza, unaweza sema vipi kuhusiana na swala nzima la haki za Wakenya, kuhusiana na swala nzima la kujieleza, iwe kupitia maandamano au kwa njia nyingine ile?
Haya, kwa majina mimi naitwa David Kuria Western. Mimi ni mwanaharakati katika Nakuru kwa miaka kama 3 decade nimekuwa mwanaharakati hapa. Ile kitu ningetaka kusema kuhusu uongozi, katika ile uongozi tumekuweko naye ya Daktari William Ruto ni ya kwamba alipoingia serikalini 2022 aliweza kuahidi Wakenya ya kwamba atazingatia mambo ya kuona kutakuwa na haki ya binadamu na ya kwamba hakuna watu ambao watakuwa wakiuliwa kiholela, extrajudicial killings ama enforced disappearance. Kwa hivyo hiyo alituahidi, lakini kwa miaka hiyo mitatu ambayo amekuwa kwa uongozi tumeona mauaji ya kiholela ikizidi kuwa mengi kushinda ile serikali ambayo ilikuweko. 2023 kulikuwa na maandamano ya vijana ambao walikuwa na andamana kuhusu high cost of living, ambako hata hapa Nakuru wengi waliweza kupigwa risasi wakaaga na wengine wakajeruhiwa, na hata wengine wale walijeruhiwa tumefuatilia na tukaona wengine wameaga dunia. Tukakuja 2024 kulikuwa na maandamano ya financial bill Kenya mzima, na vijana wengi waliweza kuuliwa, wengine wakashikwa, wengine wakaweza kujeruhiwa. 2025 this year tumekuwa na maandamano ya ukumbusho, na pia watu wengine pia wameweza kuuliwa na wengine wakaweza kujeruhiwa. Kwa hivyo katika hii uongozi ya tunaona sisi kama mashirika ya utetezi wa binadamu na human rights defenders ni ya kwamba president amefail kuweka ahadi zake na ukiukaji wa haki za binadamu imekuwa very worse.
Haya basi, Nimrod pamoja na mtazamaji wetu wawili hao wakiwa wanakilisha sauti samahani za watu zaidi ya milioni 2 wakiwa wakazi wa hapa Nakuru, wakizungumzia tu swala nzima la ni vipi pengine wanaona kimtazamo wao swala nzima la haki ya kibinadamu pamoja na uhuru wa kujieleza imekuwa vipi kwa miaka 3 ambayo Daktari William Ruto amekuwa uongozi wa taifa hili, kutaka tukujua pengine hali vipi. Lakini kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha kwako Nimrod, pengine tuambie hali ilivyo hapo studio na pia kwingineko katika taifa hili. Mie Evans Asiba, kazi kwako Nimrod.
Naam, Evans Asiba huyo akiripoti kutoka kaunti ya Nakuru. Njeri Kahiga, pili swala la kutoa fidia mnalichukulia vipi kama vijana?
Kwanza kabisa, kama nilivyosema hapo awali, we can never as a community allow the hyena to tell us the compensation of a sheep. It can never happen because let's be very honest, aliyetuua haezi akatuambia kuhusu vile ambavyo atatucompensate. And then again, unatucompensate na pesa za nani? Pesa zako za kibinafsi ama ile ushuru tumelipa? Ile ushuru ambayo ilifanya hao waliouliwa watokee kwa barabara waseme ushuru uko juu, ndio the same same resources that you want to use to compensate their families. The same misuse of revenue and everything else is the same money that you want to use to compensate victims. Alafu niulize hivi, when government sets the price of life, then what happens to our criminal justice system? How sure are we that, unajua tumeona juzi kuna wakili ambaye ameuliwa kwa barabara, na niliona Wakenya walipokuwa wakiongelelea maswala ya mauaji ambayo yanaendelea Kenya hii, walikuwa wanauliza kama serikali yenyewe haichukulii hatua wakati ambapo maafisa ambao wao wenyewe wameajiri, wao wenyewe walipatia instructions wanapoua watu, na je wakati ambapo ni magaidi, na je wakati ambapo ni mercenaries ambao private and maybe funded from elsewhere. Unajua kama nchi, serikali ya Kenya Kwanza has made it its business kila siku wanapoamka, jambo ambalo wanafanya ni kudhulumu katiba ya Kenya. Na tunapoangazia our human rights, kama mtu ambaye ako na akili timamu anaweza kukaa chini akakubali mtu the class of the executive to tell police officers to shoot victims or to shoot people who go to demonstrations. Alafu that is the same same president that we want him to appoint people to sit in a panel to discuss people that he gave orders. Mambo ya compensation should only be engaged after we have seen justice to these families. Yes. Nimrod, ukiangalia wale ambao tuko nao studioni leo, I was looking at their faces when they were giving the story and you can still tell it's a very fresh wound in their lives. Na mimi jambo ambalo ningeuliza, kwa sababu leo hapa tuko na wakili, ningetaka kuuliza ya kwamba shirika la LSK ni vizuri tuambiane ukweli. Haiwezi ikakuwa tena we allow our institutions to be infringed by the government to a point now whereby badala ya kuendeleza the conversation of those people being brought into justice, the same people that we want to go call out the government and the people that we expect to ensure that government has brought into book the people who killed the Gen Zs in 2027, unawachukua unaweka kwa commission ambazo they are not even constitutional, because sielewi, LSK is an institution that is supposed to understand the law to the maximum. For them to allow their institution to be used by the executive to try and hoodwink Kenyans ati ya kwamba kuna compensation inaendelea, na ile compensation committee itakuwa inatumia taxes zetu kuwalipa allowances, itakuwa inatumia taxes zetu kuwapatia chai na mandazi wanapokaa chini wanazungumza. Ile committee pia inaweza ikakaa chini ikafikiria ya kwamba wameamua kwenda kubenchmark Dubai mambo ya how to compensate. So we cannot allow that and it should not also be allowed.
Asante sana Njeri. Hebu nipate kauli sasa kutoka kwa Edith ambaye ni mamake Ibrahim aliyeuawa Juni 25. Hili swala la fidia unalichukulia vipi? Na je, linamaanisha kwamba usahau haki? Na je, inamaanisha kwamba bila hata kumtambua yule aliyemtoa uhai mtoto wako kwamba unaweza kupokea fidia?
Okay, kwanza ningependa kusema hii mambo ya fidia tulisikia. Kama wazazi tulikuja tukakaa chini pamoja na tukasema ni sawa, lakini kitu tulikuwa tunauliza kwa serikali, kwa hiyo komiti yenye iliekwa hakuna mzazi hata mmoja.
Ambaye alipoteza.
Ambaye alipoteza mtoto wake hapo. Hakuna mwenye amejeruhiwa ati anaishi na ulemavu saa hii hata mmoja kwa hiyo komiti. Kitu ya kwanza tumekaa tukaona wako pale kutunyanyasa sisi kama wazazi na wale jenzi wenye walijeruhiwa. Kitu ingine tulikaa tukaona hatutapata haki. Ukweli pesa tutachukua, hatutapata haki, na wamekubali, serikali imekubali, hao ndio walitekeleza hiyo unyama. So sisi kama wazazi tulikuwa tunapenda ama tungependekeza au polisi wasimamishwe kwa koti, hata wakitucompensate sisi tunataka haki na tutaja kata haki lazima kwanza, tukifuata pia na compensation.
Naam. Kama mmoja alivyosema hapa, je, unaona ni hatua ambayo pengine itawanyamazisha katika kulilia haki wakati mnapopata fidia?
Hata leo akisema wataziweka kwa akaunti zetu, sisi haki lazima. Juu kitu ya kwanza atanicompensate mtoto wangu alikuwa na miaka 19, atacompensate mtoto wangu mwenye labda Mungu angempea hata miaka 100, angefikisha labda miaka 100 yenye Mwenyezi Mungu alimpea, na huu serikali akamtoa uhai akiwa na miaka 19, si rahisi.
Naam. Kwa wazazi wengi ambao pengine mmezungumza nao, wana haja ya kufahamu wale waliotekeleza unyama huu na kuwatoa uhai wapendwa wenu ama namna gani?
Okay, kwa ukweli sisi vile tumekaa kama wazazi, hakuna mzazi mwenyewe, mzazi tu mmoja ndio kesi yake iko kotini. Na huyo ndio mwenye at least tunaona polisi, huyo ndio mmoja mwenye amepelekwa kotini, mwenye aliua. Lakini wale wengine wako na polisi na serikali inawaficha kwa nini?
Naam, asante. Nataka Daktari Kawive usikize kauli ya Rais William Ruto kuhusiana na maridhiano na pengine kuomba msamaha kwa serikali kwa yale madhila, alafu nipate kauli yako kutoka kuhusiana na swala hilo. Rais William Ruto nafikiri alikuwa akizungumza wakati wa maombi ya kitaifa aliposema kwamba kama serikali ilipita kiasi ama ilipita mipaka katika kutekeleza makabiliano dhidi ya waandamanaji na iwapo wananchi wanaweza kupokea radhi ama kuomba msamaha. Hebu tusikilize.
If there is any misstep, we apologize. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize.
Na nafikiri wakati huo alikuwa amejumuisha maoni pia kutoka wakati huo wa Kenya wakitumia mitandao ya kijamii wakishambulia viongozi kutoka Uganda, wakishambulia viongozi kutoka Tanzania, wakizungumzia maandamano huku Kenya kwamba hawangekubali yaweze kutokea katika mataifa yao, na pia katika kauli ile ile akizungumzia iwapo serikali imetenda makosa kwa Wakenya pia inaomba radhi. Sasa hapo ndio masuala yanaibuka. Radhi ya aina gani inatosheleza kwa sasa hivi, ama kuomba msamaha kwa aina gani kunatosheleza? Pili, wakati fidia inapotokea, kuna wengi wanahoji kwamba baada ya fidia, je, inatoa haki sasa kwa asasi za serikali, iwe ni walinda usalama, kwamba wana haki ya kudhulumu kwa sababu kutakuwa na nafasi tu ya kutoa fidia na tunasonga mbele?
Kwanza tuseme mambo mawili muhimu. Kwanza, ukisikiza usemi wa rais anasema if kuna kitu tulifanya mbaya kwa vijana wetu. Can you look at mama here and say if? Huwezi kumuuliza if kwa sababu ni wazi kwamba serikali ilifanya. Kwa hivyo rais anaposimama aseme if, hiyo ni kama kutuchezea kama nchi, kwa sababu serikali iliua wananchi wa Kenya, sio if. Kwa hivyo huyo rais ni wazi kwamba hata yeye ana hisia za utu, aangalii wananchi kama waliokufa kama ni watu, kwa sababu akisema if ni kwamba hataki msamaha. La pili, jambo la pili kusema ni kwamba hii jopo, and it's unfortunate, inaongozwa na mtu ambaye yeye mwenyewe amekuwa mtetezi wa haki na yeye mwenyewe ni expert wa masuala ya justice, Mutua. That is very unfortunate. Lakini hiyo jopo is an insult to Kenyans. Huwezi kutengeneza jopo la kutoa fidia kwa watu bila Kuangalia kwamba kuangazia masuala ya ukweli na haki. So lazima kwanza tujue what is the truth, kulitendeka nini, how did our people die, where are the more than 26 people ambao mpaka sasa hatujui wako wapi. Watu wengine wanasema ni 26, wengine wanasema ni 86. Hatuna uhakika kwa sababu hatujui haki ni wapi, kwa sababu yale mashirika ama zile mikono ya serikali ambayo inafaa kufanya kazi hiyo haifanyi. Hakuna mtu anajua ukweli. Kwanza tujue ukweli, na pili tupate haki, na is only after kupata haki sasa ndio tunaweza kuzungumzia compensation. That is the way it goes. Lakini sasa hii kusema ati watu chukua Makau hapa, chukua si mwingine alikuwa anaitwa Otto nama sijui nani, Aiton Irungu, Faith, watu ambao wako na credibility. Auton amekuwa ni mtu ako na credibility. Makau mtu amekuwa na credibility ya truth and justice and reconciliation worldwide. Na Faith chairperson wa president wa LSK, people with credibility unawachukua unawaweka kwa shimo ya kupotea, kwa sababu hao wamepotea. Huwezi kuzungumza kuhusu compensation bila kuzungumza juu ya ukweli na haki.
Asante. Mundalo, nije kwako kwa sababu lawama nyingi zinamwendea Rais William Ruto. Hata kama ulivyosema hapo awali ni kwamba saa nyingine lawama zinatakiwa kutekelezwa ama kuelekezwa katika asasi zinazohusika, lakini mwisho wa siku kila mmoja haswa waliodhulumiwa watamtazama Rais William Ruto. Katika yote ambayo angependa kutekeleza, ni kipi ambacho kingempa nafasi angalau Wakenya waseme kwamba ndio tumekubali hiki ama ndio tumekubali maridhiano? Kwa sababu yaonekana jambo lolote haswa kuhusiana na masuala ya mizani ya haki katika serikali yake, lolote atakalofanya bado anashindikiziwa ama kusukumiwa lawama. Kipi ambacho angefanya tofauti angalau kiweze kutuliza nyoyo za wale ambao waliathirika?
Asante Nimrod, na ni kweli kwamba umesema kwamba lawama zote zinamwelekezewa Rais William Ruto. Of course, kwa sababu yeye ni rais wa nchi, it's also expected kwamba he carries the biggest burden. Lakini pia nimesema kwamba na nitarudia kwamba ni sisi tulijipatia the 2010 constitution, na saa zingine zile ofisi ambazo tuliziita independent offices, wakati tunaziavoid when it matters, tunafanya zinakuwa even weaker. Yeah? Kwamba wakati ambapo we avoid to put the blame on them, sometimes tunafanya hizo ofisi zinakuwa weaker, tunafanya zinaonekana ni kwamba hazina kazi ambazo zinafanya, na ni ofisi ambazo tulijipa.
Na kwa nini nimekuuliza hivyo? Pole na kukatiza kitu kwa ufafanue, kwa sababu ukichukua hatua ambayo ilichukua ya kusema kwamba haya mashirika anayaleta pamoja, na yote kama Njeri alivyosema ni mashirika yamelindwa kikatiba. Lakini sasa akiyaleta pamoja, madhumuni yake ni nini? Kwamba kuwe na sauti moja inatokea katika mashirika wakati wa kulilia haki kwa mwananchi, ama madhumuni yake ni yapi? Na je, yatakuwa ni suluhu ama si suluhu?
Cha kwanza Nimrod, executive orders za kutengeneza jopo kudiscuss kitu chochote ni kitu ambacho kilianza kitambo na ni kitu ambacho pia kiko protected kikatiba. Ndio sababu unapata kwamba katika hiyo hoja ya compensation panel ni hoja ambayo imeenda katika judiciary, utaona kwamba mahakama itaamua vipi kuhusu suala hilo. Lakini nikumbuke kwamba wakati wa Azimio, sisi tulipokuwa kwenye streets at the beginning of this government, tukubali pia kwamba sisi part of the things that we were saying at the time ni kwamba compensation of victims. Tukubali kwamba katika taarifa na katika wewe umekuwa hapa, unakubali kwamba viongozi wengi sana katika upinzani, viongozi wengi wamejaribu, na kila wakati tumeshinda tukisema kwamba compensate the victims. Kwa hivyo wakati ambapo rais anajaribu kufanya lile jambo ambalo tumeshinda tukisema, again tunataka kushift again the goalpost. Kitu ambacho nimesikiza mama akisema na nakubaliana nacho sana, na hata mimi nilikuwa sijafikiria hivyo na nikaona kwamba it makes a lot of sense, ni kwamba jopo hili ni la kucompensate wale victims, lakini the victims themselves have no representative in that panel. I think that is something that is progressive, kwa sababu mara mingi Nimrod, na nashinda nikisema hapa katika hii panel ni kwamba tunafanya arguments za kisiasa badala ya kufanya arguments ambazo zitatusongesha mbele. Ukiona argument kama hiyo ni argument ambayo it makes a lot of sense kwamba if you are constituting a team to compensate people, then why can't we have one of those people in that plan?
Na ona kufanya hivyo, je, ni kujisahaulisha ama kutojua?
Kwa hivyo mimi unajua sasa siwezi
Kwa sababu kukaa chini kubuni jopo lile ni jambo ambalo umeleta watu wenye mawazo. Hata alivyosema Daktari Kavive, ukimwona kiongozi kama Profesa Makau kitambo akubali nafasi kama ile, angekuwa ni mtu mwenye busara aseme kabla hatujabuni lazima tuwahusishe fulani wa fulani.
Makau Mutua.
Si itakuwa jambo la busara?
Ni ukweli kwamba na sababu tumeona pia kuna Faith Odhiambo pale ambaye ni president wa Law Society of Kenya. Generally wale watu ambao wako katika ile jopo ni watu ambao wana tajriba, ni watu ambao tumeona wakipigania haki hapa nje, na ndio sababu mimi kwa upande wangu ningependa kwamba tuwape nafasi tuone ni nini watafanya. Lakini ukisema kwamba yeye angemwambia rais nani kumappoint, unajua sasa the appointing authority ni president, na unaweza pata kwamba hata yeye alipata kwamba
Lakini mara nyingi wamekuwa wakimsuta, wakimkosoa rais, sio
nakubali Nimrod, lakini unajua ukisema kwamba yeye angeambia rais appoint nani, pia naona ni kwamba it's belaboring the blame on a wrong person, kwa sababu supposing yeye alikuwa amekaa nyumbani na akasikia kwamba amekuwa appointed, sasa alikuwa na opportunity gani? Unless useme kwamba sasa wakati wako na hiyo kazi sahi, one of the things they can go back to the president and say, wakati umetupea hii kazi, the first thing we want ni kwamba katika hii panel yetu tunataka tuongeze huyu na tuongeze huyu na tuongeze huyu. I think that would make better sense than to say wange advise president before the appointment was made, because sometimes hatuwezi kaa na tuseme kwamba pengine walijua. Tulikuwa hapa na Javas Bigambo before apewe kazi pale kwenye panel ya UDA, it's called UDA ODM something, na hata yeye hakujua.
Nimrod.
Kwa hivyo watu wengi ambao saa zingine wanapewa kazi hawajui. Kwa hivyo mimi singependa kuwalaumu wale, lakini kitu ambacho ningependa kwamba hoja kama hiyo waichukue sasa, kwa sababu they have a mandate now.
Asante.
Wakati wako na kazi hiyo sasa, they can now move it forward in a progressive manner.
Asante.
Lakini huyu
Nimrod.
Nitakuja kwenu kidogo tu nimsikize wakili, kwa sababu tunapozungumzia semi za haki na kutaka kufanya fidia, sidhani kama kuna yoyote aliye na makovu ana risasi sasa hivi, ambao pia lazima tuwazungumzie, sio tu wale walioaga dunia, kwamba yeyote amelipiwa bili zake za hospitali na hata na serikali, kwa sababu bado anaugua.
Yeah.
Sasa yule ni mtu asubiri mpaka wakati serikali itakaa chini kuzungumzia fidia, ama ni jambo ambalo lingekuwa linatekelezwa ndiposa Wakenya waone kweli hii serikali inataka kuleta maridhiano na kumaliza zile dhuluma zilizofanywa na polisi. Wakili Nelly, hilo swali ni kwako.
Ningependa kusema, Nimrod, ya kwamba hii swala la fidia ni something that ni kama haki kwa wenye wamejeruhiwa, kwa wenye wamepoteza watoto wao, na ni jambo ambalo hatufai kusema ati tungoje one thing ama the other. It's something that should take priority, hii jambo la fidia, kwa sababu hao watoto wenye walikuwa wengine wameuawa walikuwa ni breadwinners kwao, wengine wenye wako na majeraha hawawezi fanya kazi tena, wengine bado wako hospitali. Na hilo jambo la kwamba walikuwa wanalipiwa hospitali na bill, kuna wakati walisema walipiwe, alafu tena tukaona waziri wa health akisema that the moment umekuwa kwa maandamano upigwe risasi hawatakulipia. So tumeona serikali ikirudilia maneno yenye walikuwa wakisema about hii fidia, but the bottom line is they must be compensated, the victims, they must be compensated.
Asante. Mwadime, nije kwako wewe. Hili swala la fidia kama nilivyomuuliza Edith mamake Ibrahim, kama familia mmelijadili na mnalichukulia namna gani na uzito wa aina gani?
Asante sana. Swala la fidia, fidia ni haki yetu, hiyo ni haki yetu. Fidia wanafaa serikali watupatie hiyo compensation, sababu ukiangalia yule ndugu yetu alikuwa, mama alikuwa na malezi na yeye pia, wazazi walikuwa na malezi na yeye, ndo mpaka aje apoteze maisha yake. Alikuzwa na mzazi, na wazazi unajua kwamba hupitia changamoto nyingi wanapokuwa na wanaleta watoto wao kukua, kuwasomesha. So pia swala la fidia linasaidia, sababu serikali inapo kuja kuachilia watu waje warudi kupigana na kabla wao kuongea, wanafaa wajue kwamba hiyo ni kama faini yao. Serikali lazima iwajibike, because kama wasipotoa hii fidia wanaweza rudia vitendo kama hivi na waachilie tu na hata wasizitilie maanani. Lazima wajue kwamba kila familia lazima ipatiwe fidia, sababu walishaleta uharibifu kwa ile familia, na ni njia moja ya kutupatia pole. Licha kwamba sio kila kitu ambacho sisi tunachokihitaji kwa sasa, lakini kitu tunachokipigania kwa sasa.
Naam. Lakini
Sababu kama wale walivyosema wenzangu kwenye jopo hapa, serikali haionekani kama inatuletea sisi, haitupatii yani haki yetu, hatuioni kikuja wakati wowote.
na je, haki pia inatosheleza pia kwamba iwajibike serikali kwamba hata wale waliohusika katika mauaji wawe ni watu wanatambuliwa na kuchukuliwa hatua? Je, hiyo ni sehemu ya haki ambayo mngependa kuona ama namna gani?
Hiyo ni sehemu ya haki, hiyo ni sehemu ya haki, hiyo ni sehemu ya haki. Kwanza hata rais mwenyewe amekuwa akiita mikutano mingi sana Ikulu, na nimeshangaa sana mbona hajaweza kuita wazazi ama sisi mandugu ama wale watu waliopoteza watu. Mpaka leo kuna familia tuko nazo hazijapata wapendwa wao mpaka leo, Na serikali hata haijatilia maanani mambo kama hayo. So tungependelea sisi rais aweze kuita job, atuite sisi tulioathiriwa pale. Kwanza akatuomba msamaha. Nafikiri inachofuata baada ya kuomba msamaha ni fidia, alafu baada ya fidia wafunguliwe mashtaka wale watu waliotufanyia yale madhara, sababu wanajulikana na wale watu tunajua bado wako kwa sera na wako kazi.
Naam, asante sana Mwadime.
Ndio.
Fredrick na Njeri nitakuja kwenu kifupi tu, lakini kwanza tuende mapumzikoni, alafu tupate kauli zingine kuhusiana na masuala ya mizani ya haki katika taifa la Kenya.